Naomba nieleze kidogo kwa mradi wetu huu wa CPRC Globalvax ambao ni mradi, kwa maneno mengine, ni mradi wa Uviko 19. Katika huu mradi, ushiriki wetu sisi kama SHIDEPHA, ambapo Americares yeye ni prime partner na sisi SHIDEPHA ni tumekuwa subcontractor, tukishirikiana na serikali moja kwa moja, ambapo moja kwa moja nikisema serikali namaanisha ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Malengo makubwa ya mradi ni kuongeza uchanjaji. Yaani hilo ndo kubwa, kwa sababu tayari huko nyuma tulikuwa na changamoto za uchanjaji, kwamba kuna yale taarifa ambazo hazikuwa rasmi na za upotoshaji zilikuwepo kuhusiana na upande wa chanjo ya Uviko 19. Kwa hiyo lengo letu kubwa sana katika mradi ni kuongeza uchanjaji katika njia tofauti tofauti, ikiwa njia mojawapo ni kusambaza elimu sahihi ya Uviko 19, lakini pia ni kufanya majadiliano na wale ambao wanakuwa na wasiwasi kuhusiana na chanjo ya Uviko 19, basi kukaa mezani na kuweza kujadili wasiwasi wao uko wapi na kwa namna gani ambavyo taarifa sahihi tutakazowapatia huo wasiwasi wao unaweza ukautoka na moja kwa moja wakaweza sasa kuchanja. Na katika hilo tayari tunafanya mikutano mbalimbali kwa ngazi ya vijiji na ngazi ya kata na ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, tukiweza kuongea na watu mbalimbali, tukianzia ngazi ya chini kabisa, mabaraza ya wazee, lakini pamoja na wananchi, pamoja viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa ambao wapo katika ngazi ya vijiji, kata na wilaya kwa ujumla wake. Ikiwa lengo kubwa sana ni kuweka uhamasishaji. Kwa sisi kazi yetu kubwa tunafanya kazi na wilaya kupitia vituo vyote 31 ambao viko chini ya serikali, ambao vituo 31 vinavyotoa huduma, nikimaanisha dispensary pamoja na hospitali, ambao wao ndio wachanjaji wenyewe, ndio watoa huduma. Kwa katika hilo tunalolifanya, tunafanya kazi moja kwa moja na wilaya, na ndio maana katika kikao hichi tunamuona Divo ambaye ndio mratibu wa chanjo wa wilaya akiwepo hapa, lakini pamoja na Health Promotion Coordinator wa wilaya. Lakini hao wote tunashirikiana katika kutekeleza hayo.
Naitwa John Mwangezi kutoka ofisi ya Americares Kahama. Kwa halmashauri ya Msalala, wakati tunaanza mradi kulikuwa na walengwa, target population, wale wanaotakiwa kupata hiyo chanjo ya corona ilikuwa ni 164,259. Hiyo ndio ilikuwa target yetu, na kila mkoa, kila halmashauri ilipewa lengo lake. Kwa hiyo halmashauri mbalimbali au zilizoko katika mkoa wa Shinyanga, kila moja ilikuwa na lengo lake kama nilivyotaja hizo takwimu za Msalala. Mpaka leo tunavyozungumza tumeweza kufikia zaidi ya ile target iliyowekwa ya walengwa 164,259. Tumevuka, tumefikia 103% mpaka tunavyoongea asubuhi ya leo. Kwa hiyo maana yake kwamba tumeshachanja kufika idadi ile ya watu waliokusudiwa na tumevuka kidogo na bado tunaendelea. Ile target ina tafsiri gani? Sio kwamba ukifikia ile target ndio mwisho wa uchanjaji, hapana. Target iliwekwa lengo, lakini bado uchanjaji unaendelea katika halmashauri ya Msalala na halmashauri zingine. Kwa maana gani? Bado idadi ya watu ambao wana uhitaji wa kuchanjwa inaongezeka, kwa maana kuanzia 2020 au 21 watu waliofikisha miaka 18 ni wako wengi, na kuna wengine tulikuwa hatujawafikia katika hii awamu tuliyosema kwamba tumefikia ile target. Lakini kuna wengine uhiari unaongezeka kadiri anavyosikia, kadiri anavyoshuhudia. Tunakumbuka mwanzoni kulikuwa na mitazamo hasi mingi, si ndio hivyo, kuhusiana na corona. Lakini tangia chanjo imeanza hakuna chochote kilichoonekana kwamba ni kimetokea kinyumecho. Watu walizungumza kuhusiana kuganda kwa damu, sijui watu hawatazaa, sijui watu watakuwa mazombi, watu watakuwa, yani kulikuwa na mitazamo hasi mingi. Lakini ile yote ilikuwa ni katika kufanya zoezi la uchanjaji lisiendelee kwa namna ilivyopangwa. Na hakuna watu ambao wamepata madhara tofauti ya kuganda damu na kadhalika. Kwa hiyo inaonyesha yale maelezo yalikuwa sio ya kisayansi sana kiasi cha kwamba ilichangia mwanzoni kupata ugumu na ukakasi wa uchanjaji.
Lakini sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Ile hiari ya wananchi, wanajamii kutaka kupata chanjo inaongezeka kwa kiwango kikubwa. Lengo letu hapa kukutana ni kuendelea kuongea na wanahabari ili watusaidie kama walivyotusaidia tangia mwanzo. Mimi nashuhudia kabisa mchango wa wanahabari ni mkubwa sana katika swala hili la corona. Tangia mwanzo kabisa limeanza mlipuko huu, mchango wenu ni mkubwa sana. Kwa hiyo ile imekwenda kwa ngazi ya taifa, kwanza imeanza ngazi za huko duniani, tumesikia mchango wa wanahabari, kashuka Tanzania mpaka inakuja mikoani, mpaka inakuja katika ngazi ya halmashauri.
Kwa majina mimi naitwa Bazi Gervas Kafunja ambaye ni mratibu wa huduma za chanjo wa halmashauri ya wilaya ya Msalala. Kama alivyosema mwenzetu au kama walivyosema wenzetu, bado kuna changamoto. Hasa tunachotaka serikali, lengo letu la serikali ni kuhakikisha kwamba haya magonjwa yanapotokea hivi na yakapata suluhisho la chanjo, basi chanjo hizi zifahamike. Kwa mfano, chanjo ya uviko imekuwa ikipotoshwa kinyume na matarajio. Kwa hiyo serikali au halmashauri kwa namna moja nyingine tunatamani kuona kwamba chanjo hii na yenyewe ifahamike na kuzoeleka kama zilivyo chanjo zingine, kama chanjo za polio, chanjo za kifua kikuu. Na mtakumbuka nje na chanjo ya uviko 19 tumekuwa tukitoa chanjo zingine ambazo tunaziita ni chanjo za rutini, chanjo za kawaida ambazo ziko almost chanjo 9.
Tunawashukuru wenzetu wa SHIDEPHA kwa Kahama kwa taasisi hii ambayo imeweza kutuinua sisi na kuweza kutufundisha na kutupa elimu kuhusiana na uviko 19 kabla ya kuweza kuandika habari katika mradi huu, lakini wamekaa na sisi kuona kuna namna gani ambavyo pia tunaweza tukatimiza malengo yale ambayo yamepangwa, kwa maana kwamba wao walijiwekea kwenye hatua 1 2 3 na sisi kwenye zile hatua 1 2 3, na tunakuwa ni sehemu ya mradi huu kutoka SHIDEPHA Kahama ambao tunaenda kutekeleza mradi huu. Lakini kikubwa ni kuhamasisha wananchi katika maeneo mbalimbali, na ukiangalia katika halmashauri ya Msalala ni halmashauri jiografia yake ni kubwa sana. Kuna maeneo ya machimbo ambapo naamini kule hata watu kutoka kuja mijini inakuwa ni ngumu sana, wanaishi huko huko. Kwa hiyo kama elimu itatolewa na sisi tumepewa elimu hii, tutakwenda kule kwa pamoja kwenda kuhamasisha zaidi watu waende kuchanja na kuondokana na haya maneno maneno ambayo labda sijui hizi chanjo zina athari hii na athari hii, ingawa tunafahamu zina maudhi madogo madogo kama chanjo nyingine zozote, sio ya corona tu. Basi hii itaenda kutusaidia sisi kama waandishi habari, na tumeshukuru na tumefurahi sana kuona kwamba wao pia wamekuwa ni sehemu yetu sisi ya kuweza kufanya nao kazi na kuweza kusaidia jamii kwa ujumla.